Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tukiwa kwenye kikao chetu hiki ambacho ni vipindi maalum zinazohusiana na upokezi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama tulivyozungumza kwenye kikao cha kwanza, kaifa astaqbilu shahra Ramadhan almubarak wa kaifa tastaqbilu shahra Ramadhan almubarak wa kaifa nastaqbilu shahra Ramadhan almubarak. Tukasikia tuliyoyasikia kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Tunataka tujue baada ya kufahamu vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, kaifa tuadhimu shahra Ramadhana. Sasa pia lijue suala hili kwa sote, kaifa uadhimu shahra Ramadhana wa kaifa tuadhimu shahra Ramadhana wa kaifa nuadhimu shahra Ramadhana almubaraka. Faman arafa Allah azza wa jalla, yoyote mwenye kumjua Allah azza wa jalla haqa almarifa, haki ya kumjua, kwa maana ukamjua Allah kiuhakika itakiwavyo kumjua, sio kumjua Allah kiholela, najua nina Mungu, najua nina Mungu. Twataka uhakika wa kumjua. Huyo mwenye uhakika wa kumjua Allah tabaraka wa taala, adhamahu, humuadhimisha, humtukuza. Wa man adhama Allah, na mwenye kumtukuza Allah, adhama kulla ma ja'alahu Allahu muadhama. Ya salam, mwenye kumtukuza Allah basi atakitukuza kila kitu ambacho Mungu amekitukuza, atakiadhimisha kila kitu ambacho yeye Mungu amekiadhimisha. Wa waqafa inda hududi ma sharaa Allahu azza wa jal, na atasimama mbele ya mipaka ile ambayo Allah tabaraka wa taala ameiwekea sharia. Tayib, inna siyama fi dhatihi, saumu yenyewe kwa lugha fupi, hii saumu yenyewe ta'dhimun lishairati zamania, ni kutukuza na kuadhimisha shiar ya zama. Na tutalielewa hili temko kwa ufafanuzi. Shaairullahi ni nini? Hurumatullahi ni nini? Kwa hivyo inna siyama fi dhatihi ta'dhimun lishairati zamania. Shiari gani ya kiwakati? Shiari gani ya kizama? Ramadhana, ambayo ni shiari ya Ramadhani. Vile vile huadhimisha kisimamo, alqiyamu fi Ramadhan, tilawatul Quran fi Ramadhan, zote hizi zaingia katika sha'airullahi. Wa man qama layali al-ashr, na mwenye kusimama yale masiku 10, tukikusudia masiku 10 ya mwisho, faqad adhama hadhihi shairata az-zamaniya, ameadhimisha shiari hii ya wakati. Maana Ramadhani ni katika min sha'airillah bishairatin amaliya, ambayo ni ipi? Alqiyamu, kusimama kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kusimama kwa yale yanayostahiki kusimama nayo, min qiyami llail, min Salati tarawih, salatu tahajjud na mengineo ambao zote zaingia katika sha'airullah. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, asema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika 32 Suratul Hajj, dhalika waman yu'adhim sha'air Allahi, hilo ni kwa kuwa yoyote mwenye kuadhimisha, mwenye kutukuza hizi sha'airullah, fa innaha min taqwa alqulub, hayo atakayoyaadhimisha yanatokamana na uchamungu wa nyoyo. Kama huna uchamungu huwezi kuadhimisha lolote ambalo ni lake yeye Mungu aliloliadhimisha lifaalo watu kuliadhimisha vile vile. Tayib, fatadhimu shahri Ramadhan almubarak, kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ulobarikiwa wenye baraka, ta'dhimu lillahi tabaraka wa taala, huwa nkumuadhimisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye juu. Tayib, tuangalie hii riwaya. Akhraja Ibn al-Mundhir wa Ibn Hatim wa Ibn Abi Hatim wa Abu Sheikh an Qatada ibn Di'amata min a'immati at-tabi'in qala, asemaje? Inna Allaha astafa safaya khalqihi, hakika Mwenyezi Mungu amewachagua wale ambao ni wazuri sana. Manake safaya ni ile kitu ambacho ni khalisahu, amechagua ambao ni wazuri sana katika viumbe vyake, kama inavyofuata: istafa min almalaikati rusulan, kachagua kutokamana na malaika wajumbe. Naam. Wa minan nasi rusulan, na katika watu pia kachagua wajumbe. Wastafa min alkalami dhikrahu. Intabi huna, istafa min almalaikati rusulan, kwenye malaika kachagua wale wajumbe alowaadhimisha kana Jibril. Wa minan nasi rusulan, pia pana wajumbe alowachagua na Mtume Muhammad akawa mbora wao. Wa minal kalami dhikrahu, na katika maneno Qur'ani yake, naweza kutafsiri hivyo, utajo wake. Wastafa minal ardhi almasajida, na katika ardhi Allah kachagua misikiti ikawa ndizo nyumba tukufu za kuadhimisha bora katika ardhi. Tayib, wastafa minashuhuri Ramadhana, kachagua katika miezi kuchagua mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wastafa min alayami yauma aljumuati, akachagua katika masiku kuichagua siku ya Ijumaa, sayyidul ayami fil usbu'. Wastafa min allayali lailatal qadri, kachagua katika masiku mausiku, kachagua kipindi hiki chenye cheo, inna anzalnahu fi lailatil qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Wastafa min allayali lailatal qadr. Idhan fa'adhimu ma 'azzama Allah, kitukuzeni kilichotukuzwa na Mungu, kikuzeni kilichokuzwa na Mungu, kiadhimisheni kilichoadhimishwa na Mungu. Limadha? Fa innama ta'dhumu al-umuru lima 'azzamaha Allahu ta'ala bih inda ahli al-fahmi wal aqli, hakika huadhimika mambo, mambo hutukuka, mambo hukua, mambo huwa daraja za juu kwa kile kilichoadhimishwa na Allah. Inda ahli alfahmi wal aqli, kilichoadhimishwa na Allah ni adhim, wewe kiadhimishe vile vile. Tayib, mal wajibu ala almuslim? Falwajibu ala almuslim, wajibu kwa muislamu, an yuadhima ma adhama Allahu azza wa jalla, Ni aadhimishe alichokiadhimisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, akitukuze alichokitukuza Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa lugha nyingi ili ipate kufahamika, akikuze alichokikuza Mungu Azza wa Jalla. Tayib, fayuadhimu sha'air Allah wa sharai'ahu, aadhimishe sha'air Allah wa sha'airullahi bilmaana alwasi, ni tamko lenye maana mapana. Wa huwa ma yadullu au sha'airullah ma yadullu ala Allah, ni kile kinachojulisha Mungu. Kwa hivyo falquranu min sha'airillah, as-salatu min sha'airillah, as-sawmu min sha'airillah, alhajju min sha'airillah, wa kullu ma 'azzamahu Allah fahuwa min sha'airillah. Na kila alichokitukuza na kukiadhimisha Mwenyezi Mungu ni katika sha'airullah, kwama ni katika kinachojulisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa yu'adhima, sema fayu'adhimu sha'air Allah wa shara'i'ahu, fayu'adhima sha'air Allah wa shara'i'ahu wa yu'adhima hurumatillah, vile vile atukuze. Kwa hivyo hurumatillahi ni nini? Kama tulivyojua sha'airullah wa hurumatullahi hududullahi ta'ala, ni ile mipaka ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, ile mipaka aliyoiweka. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faradha alfaraidha fala tudayi'uha, Mwenyezi Mungu amefaradhisha faradhi musizipuze. Wa hadda hududan fala ta'taduha, ameweka na mipaka musikeuke. Tayib, wa man yataadda hudud Allah, mwenye kukeuka mipaka ya Mwenyezi Mungu faqad dhalama nafsahu, hakika ameidhulumu nafsi yake. Idhan fala ta'tadu inna Allaha la yuhibbu almu'tadin, musikeuke mipaka, Mungu hapendi venye kukeuka mipaka. Na katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wa inna likulli malikin hima, kila mfalme una mipaka yake. Wa inna hima Allahi maharimu, na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale aliyoharamisha. Idhan hurumatullahi hududullahi ta'ala, mipaka ya Mungu aliyetukuka. Awamiruhu, maamrisho yake, usimame kwenye maamrisho. Wanawahihi, na makatazo yake, ukomeke kwenye makatazo yake. Fi'lu taati, kutenda ya utiifu, min awamirillah. Wajtinabu lmahdhurati, kujiepusha na mambo ya haramu, ni kukomeka na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yote huingia katika ta'dhimu hurumatillah. Tayib, kwa hivyo akasema hapa, falwajibu ala almuslimi an yu'adhima ma 'azzama Allahu azza wa jalla fayu'adhima sha'aira Allahi wa shara'i'ahu wa yu'adhima hurumati Allahi wa yu'adhima hurmata shahri Ramadhana, na adhimishe heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tayib, faqad warada an Abi Sa'id radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, madha qala? Man sama Ramadhana, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yoyote mwenye kufunga Ramadhani, wa arafa hududahu, intabih, akajua mipaka yake, na baada ya kuijua mipaka yake asikiuke mipaka kwa kuwata aliyoyaamrisha, wala asikiuke mipaka kwa kufanya aliyokatazwa. Man sama Ramadhana, yoyote mwenye kufunga Ramadhani, wa arafa hududahu, na akajua mipaka yake, watahaffadha mimman Mimma kana yambaghi an yatahafadha minhu, akahifadhi na kujihifadhi yanayompasa au kwa yale ambayo yamekuwa yampasa yeye ajihifadhi nayo. Kafara ma qablahu, basi hufuta dhambi za kabla yake. Ni neema kubwa sana, ni katika jumla ya maandalizi, vile vile ni katika jumla ya kuadhimisha mwezi mtukufu huu ulioadhimishwa na adhim ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Hadithun rawahu Ibnu Hibban wal Baihaqi bisanadin jayyid wa hasanahu Sheikh Shuaib al-Arnaut hasana hadha alhadith. Wala budda, kwa hivyo hapana budi, antuqina akhi almuslim, uwe na yakini ndugu yangu Muislamu. Na kuwa na yakini ni kinyume na shaka, kwa maana usiwe na shaka. Anna ta'dhima shahri Ramadhana, kwamba kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, innama huwa ta'dhimun liruknin min arkani ddin, si jambo lingine, huwa ni kuadhimisha rukni, ni kuadhimisha nguzo katika nguzo za dini, msingi katika misingi ya dini. Bal khumusul islam, bali umeadhimisha khumusi ya Uislamu, patano katika Uislamu. Lianna sauma shahri Ramadhana, kwa sababu saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ahdul arkani lkhamsati, ni moja katika nguzo tano, allati buniya alaiha alislam, ambao umejengewa Uislamu juu ya nguzo hizo. Buniya alislamu ala khams, ukizihesabu utapicha saumu shahr Ramadhani almubarak au asiyam. Wa inna intihaka hurmati Ramadhana, na hakika kupanda yale au kuvunda heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuvunda heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni mwezi ulioadhimishwa, haufai kuangushwa kwa kuudharau na kuvunda heshima yake. Tariqun musilun bitakid ila nari jahannam, ni barabara ya kumfikisha mtu kiuhakika kwenye moto wa Jahannam. Wal iyadhi billahi, na tujilinda Mwenyezi Mungu kwa hayo. Kwa hivyo chunga usivunde heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi wa kipekee min baini shuhur, kwa kuadhimishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib. Amma maqsudu shar'an li ta'dhimi shahr, hebu tutazame hapo sasa makusudio kisharia ya kuadhimisha mwezi huu. Min siyanati aljawarih, ni katika jumla ya kuhifadhi viungo. Kuhifadhi kwa jambo gani? Anirtikabi ma yughdhibu Allah ta'ala, na kupanda kinachomughadhibisha Mungu, kupanda kinachomkasirisha Allah tabaraka wa taala. Msikilize Jabir bin Abdillahi radhiyallahu anhuma qala, asemaje? Idha sumta falyasum sam'uka, ufungapo, ukifunga basi masikizi yako pia yafunge, kwa maana mashikio yako pia yaunge saumu. Wabasaruka, na macho yako pia yaunge saumu, yafunge. Walisanuka anil kidhbi, na ulimi wako pia ufunge na kujizuia na uongo. Walma'thami, na mambo ya madhambi. Wada adha alkhadimi, ata maudhi ya kumuudhi khadimu, mtumishi pia usimuudhi. Angalia heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waliyakun alaika waqarun wa sakinatun, na kuwe kwako na unyenyekevu na utulivu. Uwe mtulivu, uwe mnyenyekevu. Mwezi wa kumfanya mtu awe mtulivu ni mwezi wa kumfanya mtu awe mnyenyekevu. Waliyakun alaika waqarun wa sakinatun, wapi? Yauma siyamika, Siku ya kufunga kwako, kuwa mnyenyekevu. Fa inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu wapenda venye kufanya ihsani. Wayafu anil afina, huvasamehe venye kusamehe. Wastakthiru fihi, ni maneno ya Uthaymin namnukuu, wastakthiru fihi min arba'i khisalin, basi kithirisheni katika Ramadhani sifa nne. Arba'a wastakthiru fihi min arba'i khisalin. Ithnatani turdhuna biha rabbakum, bihima rabbakum, mawili mwamridhisha kwayo Mola wenu mlezi. Wathnatani la ghina lakum anhuma, na mawili hamuna kutosheka nayo. Tayib. Fa amma allatani turdhuna bihima rabbakum, ama mawili ambayo mwamridhisha kwa mawili hayo Mola wenu mlezi. Moja, fashahadata an la ilaha illa Allah, hadha mimma turdhuna bihima rabbakum, shahadata an la ilaha illa Allah. Moja, wal istighfara, na kuleta istighfar, na tuko kwenye shahrul istighfar, twaingia kwenye mwezi wa kutaka maghfira. Mawili hayo. Kumbuka Ibn Uthaymin asema istakthiru fihi min arba'i khisalin fadhakara thnatani turdhuna bihima rabbakum wa thnatani la ghina lakum anhuma, akataja mawili. Fa amma allatani turdhuna bihima rabbakum fashahadata an la ilaha illa Allah wal istighfar, wa amma allatani la ghina lakum anhuma, hamuna kutosheka nayo, fatasaluna Allah aljanna, munamuomba Mungu janna, munamuomba Mungu pepo, watastaidhuna bihi minan nar, na kujikinga kwa Mungu na moto. Mawili hayo, mwamuomba Mungu pepo na mwajikinga, mwataka kukingwa na Mungu na moto. Hayo ni mambo manne. Kwa hivyo ni wa kukithirisha la kumridhisha Mwenyezi Mungu bishahadati an la ilaha illa Allah wal istighfar. Na shahadatu an la ilaha illa Allah bimaanahu aljami', kwa maana yake yenye kukusanywa na shahadatu an la ilaha illa Allah, sikutemka tu basi. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Thumma istaqamu ni kusimama kwa kulingana kwa lile shahada ulilolipiga. Shufi natija, tatanazzalu alayhimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru biljannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wala tastawi alhasanatu wala as-sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan fa idha alladhi baynaka wa baynahu 'adawa ka'annahu waliyyun hamim. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Kuanzia nilianza hii aya mpaka hapa illa dhu hadhin adhim, yote yaingiliana kwa mtu kuweko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, halipingani kabisa na laingiana istiqama ya kulingana kwa ulilolipigia shahada. Qul amantu billahi thumma istaqim, wa fi riwaya qul amantu billahi fastaqim. Ni shahada na kutendea shahada, ndilo kusudio hili lililosemwa kwa ufupi na Ibn Uthaymin alayhi rahmatullah. Thumma sualu llahi aljanna, kumuomba Mungu janna. Ikiwa kila wakati twafaa kumuomba Mungu pepo, mwezi wa milango ya pepo kufunguliwa, mbwa kumuomba kiasi gani ili tuingie tu kabisa. Na lingine ni kwa kuwa moto ukijikinga nao Na huu moto milango yake hufungwa. Ikifungwa, omba isiwe wewe utakuwa sababu ya kufunguliwa wewe kuingia. Ifungwe na ifungike kwako. Uko ndani ya Ramadhani na ikitoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, hakikisha umesababisha ya kuwa Ramadhani ikitoka sitofanya ya kufanya ifunguke kwa ajili yangu ama mfunguliwe kwa ajili yangu. Na nikisema nifunguliwe, usiwe na mafuhumu khati ya kuwa usiokuwa mwezi wa Ramadhani. Kuomba isifunguliwe ni kwa kuwa niweke kinga ya Jahannam, isiwe sababu ya matendo yangu baada ya kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhani ni sababu ya kunipeleka motoni. Faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, yoyote mwenye kuepushwa na moto, ndio hiyo alisti'adhatu minan nar, wa udkhila aljanna, kuomba pepo, faqad faza, hakika hakika. Na hii ni hakika itokao kwa mwenye hakika, alhaqul mubin. Faqad faza wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Allahumma haqqiq lana ma narjuhu min almasalih fi dunya wal akhirah. Hili ndilo la kuomba. Ewe Mungu, tuhakikishie sisi tunayoyatarajia, na kumbuka unalolitarajia, tunayoyatarajia, ninalolitarajia. Kumbuka kwenye vikao vilivyopita, ndipo kwa kuhimiza usikose vikao hivi maalumu kwenye mwezi tulionao. Haki ni uhakikishe unalolitarajia, kwa sababu linalotarajiwa mwenye kutarajia afaa alihakikishe. Nitarudia tena, nyuma huku tulisema haqiq amalaka wa haqiq rajaaka, hakikisha matarajio yako. Na tahqiqul amali wa tahqiqur rajai bil amali salihi, kwa kutenda amali mzuri. Qala Allahu ta'ala, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan, mwenye kuwa na matarajio ya kukutana na Mola wake mlezi, basi na afanye amali mzuri. Na amesema mwenye kusema wa amalun yuhaqiquhu amal, na matarajio huhakikishwa na amali. Tutendeni kwenye mwezi wa kutenda na tujiandaeni kwa hilo kwa kuadhimisha kwa matendo. Allahumma haqqiq lana ma narjuhu min almasalihi fi dunya wal akhirah. Allahumma la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.